Zao la muhogo hapa nchini limepata wawekezaji ambao wanahitaji kununua muhogo mbichi kiasi cha tani milioni 2 kwa mwaka, sanjari na kupandisha thamani ya fedha za muhogo huo kwa asilimia 50 kutoka bei ambayo umenunulia hapo awali. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Motisha ya mahitaji ya muhogo kutoka kwa wawekezaji imemfanya mtafiti wa kilimo kanda ya Mashariki Dr. Godfrey Nkamilo kuwahimiza wakulima kuhakikisha wanalima mbegu bora zenye kuleta tija katika uzalishaji ili kuchangamkia fursa zinazojitokeza kutokana na wawekezaji, kwani bado kuna upungufu wa uzalishaji wa zao hilo ukilinganisha na kiasi kinachohitajika kuingia sokoni.
Wachina wamesha saini mkataba na serikali kwamba wao wako tayari kununua muhogo mbichi kiasi cha tani milioni 2 kwa mwaka, na wanataka kuongeza kila mwaka waongeze kwa asilimia 50. Sasa ukilinganisha na muhogo ambao unaozalishwa hapa nchini ni kwamba bado tunazalisha kiasi ambacho ni cha chini.
Aidha, watafiti wa mazao ya kilimo na wadau wa kilimo wamewashauri wakulima kulima mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti ili waweze kuzalisha kwa tija, hali ambayo itachangia kuongezeka kwa kipato cha mkulima mmoja mmoja.
Hapa ni shamba ambalo tunaweka mchanganyiko kilimo mseto, minazi na mazao mengine, kwa sababu minazi mara nyingi inakuwa na nafasi kubwa kutoka mnazi mpaka mnazi, ili kumsaidia mkulima ardhi yake aweze kuitumia vizuri.
Watu wajitahidi sana kwa ajili ya kuweza kulima dengu badala ya kulima kilimo cha kawaida tu cha mazoea, mazao waliotumia, na baada ya kutoa mpunga kule shambani, maeneo yanabaki tu hayana kitu chochote cha kufanya. Baada ya kutoa mpunga, unaweza ukalima tu vizuri dengu ikastawi vizuri.
Bado wana nafasi wakulima kujua utafiti wanaleta mbegu gani bora katika uzalishaji wa tija. Katika maonyesho haya ya Nane Nane ndio nafasi yao kwa wakulima kujifunza. Nikiripoti kutoka katika maonyesho ya Nane Nane mkoani Morogoro, ni Jimmy Mengele wa Channel.